Sasa la kuhusia ndugu zangu Waislamu, si kila mtu afaa kusikiza, si kila mtu. Kuna watu wengine ni haramu. Kama hivi juzi juzi, inshallah mwezi ujao tarehe 1 na tarehe 2 kutafanyika kongamano Sheikh Zaid kule, yaenezwa wale si watu wa sunna, ni watu wa bid'a, bali kuna washirikina mule ndani, alafu ati watu Islamu wataenda sehemu kama hiyo. Sasa wale ndugu zangu Waislamu, wale ni wababaishaji, wametuchafulia katika mshtama wetu. Ilikuwa kwa zamani hakuna vijana wanaimba nyimbo, hakuna, lakini wale wametuletea gonjwa hili sasa. Leo vijana wengi sana wameingia katika miziki wa Kiislamu, alafu wasema ni anashidi. Yule ni msanii kama kuna Bob Marley na yule vile vile, isipokuwa tu yuvaa kanzu tu. Kuna tofauti gani yeye na wale waimbaji? Sasa ikawa ni msiba mkubwa sana tumeupata sasa. Kwa nini imewapelekea watu hawasikizi hata Qur'an? Watu wasikiza anashidi. Alafu ovu zaidi wanaita anashidi za Kiislamu. Wapi hiyo? Nani katika ahlul ilm amezungumza kama hayo? Isipokuwa ni wazushi wenzao na Qaradawi wazungumza hivyo. Lakini hakuna katika alim, katika maulama wa sunna waliosema kuwa kuna anashidi za Kiislamu, hakuna. Sasa wewe ukiwa umeamua kwa msanii, sawa, ingia, tukukatazi, lakini usilazimishe watu. Leo vijana wengi wale walioingia kule wamehifadhi Qur'ani, aingizwa kule, atoa bendi yake, atoa nyimbo. Hili ni jambo la kusikitisha, jambo la kusikitisha. Kuna siku moja nilikujionyesha kitu kimoja nikashangaa. Hawa hawa wasanii wamepiga picha, walikuwa ni video na waimbaji wa Kitanzania wale, kuna Ali B, sijui kuna nani wale waimbaji wa Kitanzania, wanketi nao wale, wasema sijui ni collab, Allah wala sijui lugha yao, wanketi pamoja. Haya sasa, hiyo ni nini sasa? Ati shekhe huyo. Sasa leo ati watuambia ikiwa ni haramu kusikiza mziki kuna Bob Marley, basi tuweke miziki ya Kiislamu. Hakuna. Ukitaka soma Qur'an, ukichoka lala. Kama sema Sheikh Al-Albani, la tatlubu al-badil falquran huwa al-badil. Someni Qur'ani, acheni kusikiza miziki. Na yeyote ambaye atakayesikiza miziki basi mwisho wake ataishia kule, kama alivyosema Sheikh Muhammad Abdul Wahhab Al-Aqil hafidhahullah katika Sheikh wa Madina, atakuwa khariji kama alikuwa Usama bin Laden. Makhawarij wanaathirika sana anashid. Sasa mtu yeyote mwenye kusikiza anashid ataingia kule kule kwa wale Islamic State. Sasa hakuna katika Uislamu anashid, hakuna. Na alhamdulillah maulama wamebainisha. Na haya walioletea anashid ni nani? Asufia. Sasa mtu yoyote ambaye mwenye kuimba anashid ana chembe chembe za usufi huyu, na alhamdulillah amezionyesha mwenyewe. Hiyo tarehe 1 na tarehe 2 ameketi na mabwigi wa kisufi. Sasa haiwezi kujificha. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimallahu ta'ala akasema, sharru nas, watu wabaya, man tashabbaha bi ahli al-haq, wenye kujifananisha na watu wa haki, yuhimu annahu minhum wa laysa minhum, wakidhania kuwa ni katika wao na ilhali si katika wao. Ni kama hawa wababaishaji. Vipi utaketi na watu washirikina? Vipi utaketi na watu washirikina hati mfanye dawa? Dawa gani? Sasa katika Uislamu hakuna jambo kama hili. Sasa Waislamu wote tutatoa tahadhari, msiende sehemu ya kule. Wale si watu wa sunna. Mwenda tapeliwa pesa, zimewekwa pesa ya shilingi 200. Waibiwa pesa yako 200 alafu wapotezwa. Watarajia nini? Watu wana uovu mwingi sana. Hatuna haja kuwazungumza, lakini watu wana uovu mwingi sana wa kufanya istizai na sunna. Kuna mmoja wao afanya istizai na sunna, kutingisha hii, asema hata kalio lako tingisha, yuko huko pia fanya istizai na sunna. Alafu watu wasema tuache, lazima tutawabainisha, kwa sababu hawa si watu wa kweli, na hii dini alhamdulillah imebainishwa. Sasa hawa si watu wa kweli, ni waimbaji tu, na nawaambia wataimba nyimbo huko, wataandaa nyimbo waende kuimba nyimbo, sio watu wa kweli. Sasa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, tujiepusheni na watu kama hawa.
Wanataka kutuchafulia dini yetu. Katika Uislamu hakuna mambo yale, hakuna vipindi vya Kiislamu, hakuna. Lakini hawa wanatuletea. Hakuna katika Uislamu. Wewe ukitaka soma Qur'an, ukitaka fuata shekhe wa Kisunna akufundishe sera ya Mtume, ujue sera maswahaba waliotangulia, lakini hakuna kuangalia sinema. Wafaidika na nini? Kama anavyofanya mmoja wao. Mmoja wao ati anatoa klipu yake, ati anlala ameamka, achukua kanzu, ati piga pasi, mara ameka taulo hapa katika shingo yake, ati ndaoga, mara baadaye ionekana ameivaa, amvaa miwani kama wale maekta wale, alafu uonesha yule tende, ati njia ya dawa hii. Dawa gani? Mwanaume mzima asimama mbele wanaume wenzako waimba nyimbo, dawa gani? Na lau masahaba wangefanya mambo kama haya, Uislamu usingefika China wala Brazil wakati wa Uthman na Muawiya usingefika. Sasa huyu ndugu zangu Waislamu ametuletea shari, lakini alhamdulillah ishabainika tabia zao. Subhanakallahumma wa bihamdi, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.